Doto, tutazame mchezo, dakika 90 zinatamatika, Yanga anaondoka na ushindi wa mabao 4-0. Unadhani ni wapi Yanga walikuwa bora zaidi? Siku kadhaa zilizopita wapinzani wao Simba walikuwa pale, walipata bao moja tu la Freddy Kouablan, lakini wao wamefika uwanja ule wamepata alama 3 na mabao 4. Kipi kilikuwa bora upande wa Yanga na yapi yalikuwa ni madhaifu ya Dodoma Jiji?
Nafikiri kwa asilimia kubwa Yanga walikuwa bora kwenye eneo la ushambuliaji. Hapo ndo ambapo pamewatofautisha kuwa na idadi ya magoli mengi. Kwa mfano ambao ulikuwa umeuweka, Simba alienda akashinda goli moja akaondoka, Yanga akaenda akashinda goli 4 akaondoka. Utofauti ulikuwa ni kwenye eneo la mwisho tu kwenye final set, namna ambavyo timu zote zinatumia eneo hilo, lakini pia namna ambavyo zimekuwa zikinufaika na watu ambao wapo kwenye eneo hilo. Hapo ndo utofauti mkubwa ambao ulikuwepo. Dodoma Jiji ni timu ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa aliingia kwa mlengo wa kwenda kupata alama nao kwenye mchezo wa jana. That's why ulikuwa unaona mara kadhaa pia wakivuka kwenye eneo la katikati na wakijaribu kwenda kwenye eneo la mwisho kwenda kuhakikisha kwamba waenda kufanya chochote ambacho kinaweza kawa kikawanufaisha kwa upande wao. Lakini shida kubwa nafikiri ilikuwa kwenye matumizi ya nafasi. Walifanikiwa kuweza kufika kwenye eneo hilo kutokana na malengo ya upande wao, lakini mwisho wa siku unapofika kwenye eneo la mwisho nini ambacho unakifanya? Hapo ndo ulibaki kuwa mtihani mgumu sana kwa upande wa Dodoma Jiji once wanapofika kwenye eneo la mwisho ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Sio kwamba hawakutengeneza nafasi, rahasha, walitengeneza nafasi nyingi tu kwenye eneo la mwisho ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hasa kwenye kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza mpaka dakika 60 inafika. Dodoma alikuwa amepiga on target 4, Yanga amepiga on target 4, lakini mwisho wa siku Yanga alikuwa na goli 3, Dodoma alikuwa hana goli 1. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kulikuwa kuna udhaifu katika eneo la mwisho la kikosi cha Dodoma Jiji kwenye matumizi ya nafasi. Kukonveti nafasi kwenda kwenye goli ndo mtihani ulikuwa mgumu. Kukonveti nusu nafasi kwenda kwenye goli ni mtihani ambao pia ulibaki kuwa na maswali magumu kwa upande wa Dodoma Jiji. Lakini kikosi cha Dar es Salaam Young Africa licha ya kuweza kufanya rotation kubwa ambayo waliifanya kwenye kikosi cha jana, lakini bado Yanga wanategemea zaidi timu kuliko mtu mmoja mmoja. Ndio maana unakuta kuna jana kina Khalid Aucho wamekosekana kwenye kikosi, bado timu ipo kwenye lizi mzuri, bado timu haitetereki kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahitaji timu zaidi na wamekuwa wakiitumia timu zaidi kuweza kushinda mechi bila kusubiri uwezo wa mtu mmoja mmoja. Kumekuwa na uwezo wa mtu mmoja mmoja katika kufanikisha lengo la timu, hasa kwenye kushinda mechi, lakini hasa timu imekuwa ikitumika kama silaha kuweza kushinda mechi, tofauti na vilabu vingine ambavyo kwa asilimia kubwa huwa vinahitaji sana uwezo wa mtu mmoja mmoja katika kufanikisha lengo la mechi, kwa maana timu iweze kushinda mechi. Lakini kwa asilimia kubwa pia Yanga walikuwa wakatili sana kwenye eneo la mwisho. Kipindi cha pili Dodoma alikuwa wazi sana kuliko hata kipindi cha kwanza. Hawakuweza kuweka mikakati mizuri. Zile slow passes zilipigwa nyingi sana katikati ya mstari wa mabeki. Walinzi wa Yanga walikimbia sana migongoni kwa walinzi wa kikosi cha Dodoma Jiji, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano unapiga pasi na fika, na tunaona kina Mzinzi wakikimbia kutoka pembeni wakiingia ndani kwenye kupitia mstari ambao wa walinzi wa kikosi cha Dodoma Jiji. Makosa mengi sana yalikuwa yanafanyika. Unaona goli la mwisho ambalo Dodoma Jiji wanafungwa ni madhara pia ya kutokufunga duka. Timu haikufunga duka kwa asilimia kubwa. Sasa ni riski kubwa unavyofanya hivyo pindi ambapo unacheza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ambapo wao kwa asilimia kubwa ni watu ambao wana ufasaha na ufanisi sana wa kutekeleza matendo wanapofika kwenye eneo lao. Lakini pia